Kulingana na naibu spika, wananchi wanahitaji utatuzi wa kero zao kwenye huduma za kijamii ikiwemo afya, maji na umeme.
Tuko wabunge kadhaa tu ambao hatufanyi yale ambayo tuliwaahidi wananchi wetu, na wakati mwingine anapofanya mtu mwingine yale tuliyoahidi wananchi tunakasirika.
Juliana Shonza ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe kupitia Chama cha Mapinduzi. Kupitia mfuko wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, anatoa zaidi ya shilingi milioni 32 kwenye vikundi 100 vya ujasiriamali.
Ukimsaidia mwanamke umesaidia taifa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa nguvu kazi ambayo tunayo katika mkoa wa Songwe, kwa wanawake ambao tunao ndani ya mkoa wa Songwe, ni wanawake ambao ni wachapakazi kweli kweli.
Wakuu wa wilaya za Songwe, Ileje na Momba wanaeleza changamoto za urejeshwaji wa fedha zilizotengwa kwa ajili ya wanawake na vijana.
Fedha ambazo zinatoka za vikundi sasa hivi ni lazima tuwakague. Kikundi kinafanya kazi gani, kimesajiliwa, kina akaunti benki, na huu mradi ambao wanaofanya je, ni endelevu?
Wale watendaji wa halmashauri wenyewe ni kuwaelekeza na kuwaambia kwamba hivyo vikundi na vitaka viwe hai.
Tunataka kikundi kilete business plan. Yaani badala ya kuwaza kitu baada ya kupewa hela, inatakiwa wawaze kwanza kabla hawajapewa fedha.
Kutokana na vikundi vingi kutorejesha kwa wakati fedha walizopewa na serikali, wakuu hawa wa wilaya wameahidi kusitisha mikopo hiyo hadi madeni yalipwe. Kakuru Msimu, Azam News, Songwe.